Kwenye jicho la Mungu anavyomeasure, ana measure wanafunzi ndani yako. Do you have the spirit of Jesus in you? Do you have the kindness of Jesus? Are you the type of Jesus? When he looks out from heaven, he said, that's my son, that's my daughter. Huyo ni binti yangu, huyo ni kijana wangu. Preach the word in season and out of season. Fanya huduma ukipewa fedha na usipopewa fedha. Preach the word in season and out of season. I have seen my God, my brother. I have seen my God. You preach the word hata kama nyumbani havipo. You preach the word in season and out of season. Hallelujah. Mnyama ana uwezo wa kujitafutia chakula. Yaani kuna instinct ya njaa, kuna instinct ya kujua hapa kuna baya hapa. Yaani hapa kwa mfano. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Instinct muda mwingine ya, for example, defense instinct. Ukitokewa na jambo baya, ushawahi kusikia mtu amekimbizwa, yani kakutana na mnyama kakimbia kapanda mti wa miiba mpaka juu, afu ajue amepandaje. Hiyo ni survival instinct. Anataka kusurvive. Yaani anataka ajilinde. Akifika juu mkimwambia shuka anasema siwezi, kuna miiba, ila ulipandaje? Hatari ilimkimbiza. Kwa hata wanyama wanajua hatari, na ndio maana watu wanasema kwamba wanyama huwa wanaelewa hatari kuliko wanadamu. They know instincts. Waki sense danger wanaanza kuhama. Nyinyi wanadamu bado mmekaa mpaka walioko rohoni waanze kudesign. Hallelujah. Lakini cha tatu ni sensation, milango mitano ya fahamu: kunusa, kuona, kufanya nini? Zote zile mmezisoma, si ndio shuleni? Hatuhitaji kuwafundisha. Kwa milango mitano yote ya fahamu inapatikana wapi? Kwenye mwili. Na hii sehemu Biblia inasema ya kwamba tutapewa miili mipya. Hallelujah. Biblia inasema kufumba na kufumbua. Miili yetu itabadilishwa. We shall be changed, we shall be transformed. Kwa hiyo tunapewa miili mipya, miili isiyokuwa na uharibifu. Hallelujah. Ndio maana tutakaa na Bwana milele tukiimba haleluya, haleluya. Amen. Na ndio maana kama ni mvivu wewe kuabudu hapo huko mbinguni sijui itakuwaje. Anza kujifunza kuabudu. Haleluya. Lakini sehemu ya tatu, na ndo sehemu ambayo nataka tuiangalie, inaitwa nafsi. Haleluya. Ndio maana tumesema uponyaji wa ndani. Tunapozungumza uponyaji wa ndani, tunazungumzia eneo la nafsi. Hasa nafsi pia ina sehemu tatu. Ya kwanza ni mind. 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 Tunashindwa kutafsiri moja kwa moja, tumeweka tu neno akili ama nia. Biblia inasema kwenye Warumi 12:2 inasema kwamba but be ye transformed by the renewing of your mind. Mgeuzwe upya nia zenu. Haleluya. Actually anasema mgeuzwe upya kwa kufanya upya nini? Mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Be transformed. Kwa hiyo zile nia pale ni mind. Biblia ya Kiingereza inasema your minds. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ina mind unapofikiria ama utashi, utashi wako, mind. Amen. Kuna hisia pia. Hisia zinapatikana kwenye nafsi ama emotions, zile hisia za mwanadamu zipo kwenye nafsi. Na ndio maana mtu akipenda anapenda kwenye nini? Hisia, nafsi. Nafsi inapenda. Haleluya. Nafsi yangu imempenda, nafsi yangu imemkubali. Yaani umeelewa hisia, emotions, kuna kulia, uchungu, kufurahishwa hapo. Lakini cha tatu ni will, ama tunasema matakwa yako binafsi. What you want to do, kila unachotaka kukifanya. Inataka kushabiana na neno nia, si ndio? Yaani ile nia, your will, nia yako ni nini? Tunakosa maneno ya kutafsiri moja kwa moja, lakini ni will. Sasa eneo hili tunasema ndipo ushawishi chanya na hasi, negative and positive, unapochakatwa. Ni kitovu cha maamuzi na shauku zako zote. Haleluya. Na tunasema ni sehemu, wengine mnaona, mtanifuata tu, si ndio? Hii ni sehemu ambayo inapaswa kufanywa upya na kutakaswa, maana kwa miaka mingi imekuwa ikipokea vitu vingi vibaya ambavyo vinaaksi tabia yako leo. Haleluya. Kwa kuna tabia zinakuwa projected, unaziona. Kwa sababu gani?
Vimechakatwa vitu kwenye nafsi yako, emotions zimechanganywa na vitu mondani, ma feelings manini, umejikuta sasa unaanza kuona tabia fulani hauzielewi. Ukimwona mtu anachukia, anasema wanaume wote ni mbwa, ni kwa sababu nafsi imechanganywa. Haleluya. Kuna kitu kimecheza kwenye nafsi yake, yani imejeruhiwa kiasi cha kutosha. Anasema wanaume wote mimi siwaamini. Alafu tunamuuliza, kwa hiyo na baba humwamini? Bwana asifiwe. Let's go forward. Now, nafsi zetu zinahitaji uponyaji. Kwa mfano, wengi wetu tunaona vitu kuhusu mawazo yetu, hisia, tabia na mifumo yetu ya tabia ambayo hatuipendi, na tunagundua tunahitaji mabadiliko. Ni kwa sababu nafsi yako inahitaji kuponywa. Kama unaona tabia, kama unaona hisia, kama unaona mawazo ama mifumo ya tabia yako ambayo huipendi, yani unashangaa, mimi wana hasira, yani na hasira tu, hapo hupendi, yani mimi huwa nachukia chukia, sijielewi. Nafsi yako ina shida na lazima upone. Haleluya! Leo ukiondoka hapa lazima upone. Trust me, lazima upone. Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayejibu kwa moto kabisa, na akikushika leo atakuweka kona. Lazima ukiondoka umeondoka kama katoto kadogo kachanga kalikosafishwa, hakana dhambi. Haleluya, amen. Let's go forward now. Sasa utagunduaje nafsi yako kuwa imeharibika? How do you know your soul has problems, has issues? Cha kwanza, check. Cha kwanza, Biblia inatuambia nia zetu lazima zifanywe upya au kusafishwa kupitia neno la Mungu. Warumi 12:2, andika hiyo niliyoisema kwamba ufanywe upya. Warumi 12:2, andika Warumi 12:2. Kwa hiyo Biblia inatuambia nia zetu lazima zifanywe upya kwa kutumia neno la Mungu, through the word of God. Nafsi, hallelujah, be transformed. Twende. Lakini pia cha pili, tunahisi maumivu tukikumbuka yaliyotutokea zamani. Je, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unahisi maumivu unapokumbuka jambo la zamani? Kuna jambo lilitendeka na kila ukilikumbuka maumivu yanarudi. Nafsi yako ina shida na haujapata kupona, na ndio maana Mungu anataka akuponye. Haleluya. Kila ukikumbuka jambo, maumivu. Yaani hutaki hata kulizungumzia. Yaani sitaki. Kuna mtu nilimuona alikuwa anahojiwa kwenye TV show moja, akawa anapata shida, kumbe kaka yake alifariki. Alifariki na alikuwa anamshutumu mpenzi wake kwamba alimsababisha kwa sababu alimshirikisha madawa. Kwa hiyo kila wakizungumzia swala la kakake hataki kulizungumzia kwa sababu anaumia. Na baadaye alivyohojiwa machozi yakaanza kumtiririka kwa sababu anasema sijawahi kulizungumzia kwa mtu yoyote. Na watu wangu wa karibu wakisogea ninawasukuma, ninawapush. Unasema mbona huyu hakagi na watu? Kumbe kuna mambo ameweka ndani yanamfanya watu wakimsogelea anawasukuma. Alivyoanza kulia machozi yakamtoka, machozi yakamtoka, akaanza kusikia relief, baadaye akaanza kulizungumzia. Na ndio maana lazima uweze kuzungumza yaliyokuumiza ili uweze kupona. Ukikaa nayo ndani yatakukaba, alafu yatakunyonga. Twende tatu. Tunapobadilisha tabia juu ya baadhi ya watu, kila ukiwaona watu unabadilisha tabia yako. Unaongea vizuri hapa, mko na shots yako, mnapiga story, akija Hilda mnabadilisha. Mnasema yani huyu naye kaja ndio yule. Yaani tabia yako inabadilika ghafla. Wakati huu unacheka, lakini akija mtu fulani hivi una change motion. Why? Nafsi na tatizo. Twende tuone sasa vitu. Tabia za mtu aliye jeruhiwa nafsi. Utajuaje tabia za mtu ambaye nafsi yake imejeruhiwa? Cha kwanza, asiyekubali makosa. Ushakusikia mtu kama huyo? Hataki kukubali makosa. Yaani ni muda wote yeye ana maelezo, anatetea kosa lake na hakubali kwamba amekosa yeye ama amesababisha tatizo. Hawezi kukubali. They never agree. Hawakubali. Sema, sijakosea bana, sijakosea. Yaani hakubali yeye kukosea. Asiyekubali nini? Makosa. Ukiona mtu wakati wote yuko right, Mr. Right tunasema. Yeye yuko sahihi kila wakati. Nafsi yake ina tatizo. Man, you have to understand kwenye maisha lazima uwe challenged. Sawa, lazima uwe challenged kidogo. Sio kila wakati wewe uko sahihi.
Lakini cha pili ni kwamba tunaona mtu mwenye akili iliyochanganyikiwa. Mtu mwenye akili iliyochanganyikiwa ni mtu wa namna gani? Huyu hafanikishi chochote kizuri. Kila akianzisha kitu ama miradi haimalizi. Akili yake imechanganyikiwa, yani anashika hiki, anashika hiki, anashika hiki, lakini pia hawezi kubaini na kutatua matatizo na kuunganisha mawazo yake. Akili yake imechanganyikiwa. Kila ukimletea tatizo anashindwa kubaini, anashindwa kuunganisha mawazo vizuri, yani he's confused. Hebu sema confused. Sema God help me. Hey, manake Mungu nisaidie. Let's go forward. Tuone tabia ya tatu. Mtu anayepuuza mafanikio ya wengine. Are you the one? Kila ukimwona nduguye amefanikiwa unampuuzia, yani unapuuza mafanikio ya wengine. Watu umenunua kiwanja, watu na maviwanja bana. Baada ya kumpongeza, wewe ndio umepanga leo, sisi wenzako tumepanga miaka hiyo. Tumepanga miaka hiyo. Chumba, sebule nini, wewe una kachumba tu. Yaani hutaki kukubali mafanikio ya mwenzako. Umeona amepiga hatua lakini unapuuza mafanikio. Umeona wanaposikia kwamba mtu fulani kafanya kitu kizuri, wanakizungumzia vibaya ama kukikosoa muda mwingine. Tena kwa ubaya kabisa, anakikosoa tu. Yaani makusudi. Sasa ukimuona mtu wa namna hii ama kama wewe ni mtu wa namna hii na uko hapa, jua nafsi ina shida. Lazima tujifunze kukubali wengine wanapofanya vizuri. Haleluya. Na kanisani tunaambiwa tuwatangulize wengine. Congratulate people. Wape sifa zao. Sawa? Wakubali wengine wanapofanya vizuri, say give them, wapigie hata makofi. Haleluya. Kama nilivyofundisha hivi, piga makofi. Haleluya. Kama una kimoyo cha hivi, nafsi yako ina shida na lazima upone. Let's go forward. Cha nne, mtu anayetabasamu ama kucheka wakati wote. Haleluya. Hebu tizama jirani yako sasa, mwambie jirani, mbona unatabasamu? Mbona umenuna? Sasa mtu anayetabasamu ama kucheka wakati wote, there is nothing wrong. Hakuna ubaya kwa mtu kucheka, kwa mtu kutabasamu, hapana. Lakini ukiona kila wakati yeye hatofautishi majira na nyakati, yaani hatofautishi usiku na asubuhi, yeye usiku kucheka, asubuhi kucheka, kwa wakati wa kilio kucheka, mtu kaibiwa anacheka. Haleluya. Hivi mnaelewa kuna kipindi ushawahi kuwa na rafiki yako labda amebondwa, amepigwa kwenye ugomvi, unatamani kumcheka lakini huwezi. Kwa hiyo unasubiri story fulani hivi akuongeleshe, akuchekeshe, akikuchekesha tu unachekea na alivyopigwa. Unatafuta mahali pa kumchekea. Kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unaogopa kwamba ataona namcheka rafiki yangu, wewe tunaelewana ba. Unakausha, kumbe ndani unataka ucheke, kapigwa mwenzako kofi. Kwa mtu anayetabasamu ama kucheka wa muda wote ana tatizo kwenye nafsi. Biblia inatuambia kuna wakati wa kupanda na wa kuvuna, wakati wa kulia na kufanya nini? Kucheka. Wakati wa kulia, tukiwa serious tunazungumzia mambo ya muhimu, be serious. Hallelujah. Be serious. Be serious. Let's go forward. Mtu asiyekuwa na ndoto au matarajio, wanatosheka na kukubali na hali mbaya walionayo. Hauna ndoto yoyote, hauna matarajio yoyote, una tatizo. Let's go forward. Wabinafsi sana. Hapa sasa. Ushakutana na watu wabinafsi kupitiliza. Are you the type of person kwamba wewe ni mbinafsi? Wanasema hawawezi kushirikiana chochote na yeyote, wakati wote wanaogopa kupoteza kitu. Wanahisi atapoteza. Yaani ni mbinafsi kupitiliza. Nafsi ina tatizo. Lakini saba ni kwamba ni bahili. Hebu sema bahili. Sema bahili. Nilivyosema bahili umemwona nani? Kichwani. Mungu anazungumza na mtu Huyu pamoja na kwamba anaweza akawa na hela lakini hawezi kuifurahia kwa sababu yeye anakuwa ni mwenye tamaa wa vitu, na hata kwenye utele wake bado ni mchoyo. Yaani ana ubaili fulani hivi. Na tukisema bahili mnaelewa. You don't need me to define bahili. Bahili anaeleweka. Hallelujah. Let's go forward. Nafsi yake ina shida. Watu wasiojikubali. Hivi ushakumwona Mungu ni bahili? Mungu sio bahili. Na ndio maana Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Mungu sio bahili. Kwa hiyo ukijiona wewe ni bahili ujue hii tabia sijui imetoka wapi. Watu wasiojikubali wakati wote wanajidharau na kujiona hawafai kitu, hajithamini wala hajiheshimu.
Hajikubali. Yaani yupo yupo tu anasema bora liende. Maisha si yaende tu, ndivyo nilivyo. Yaani hajikubali. No, Mungu hajamuumba mtu yoyote kwa bahati mbaya. Kama umeumbwa na Mungu, wewe ni wa thamani. Yaani mpaka Mungu kukaa, Mungu muumba mbingu na nchi, angeumba chochote. Yaani baada yako angeweza kuumba mbu, lakini akasema nikuumbe wewe. Maanake una thamani. Una thamani. Yaani hutakiwi tu kukaa usijikubali. You have to learn to appreciate yourself. Hallelujah. Have a self-esteem. Put your standards above. Hallelujah. Wewe ni mwana wa Mungu bwana. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hata kama kichwa chako hakieleweki, lakini bado wewe ni sura na mfano wa Mungu. Hallelujah. Amen. Hata kama hauna miguu mizuri, bado wewe ni sura na mfano wa Mungu. Hallelujah. Hata kama una mwili mdogo mdogo, wewe bado ni sura na mfano wa Mungu. Jikubali kama ulivyo. Kwa mtu asiyejikubali ana matatizo. Lakini mtu ambaye pia ni muoga na mwenye aibu sana, mpe mic aseme hapa, utaona makida makida ambayo hujawahi kuyaona. Yaani mpaka mic unaiona inatetemeka hivi, yani aibu imezidi, hawezi kuongea. Bwana Yesu asifiwe, irudiwe. Mtu ambaye ana aibu, muoga kupitiliza, ana shida. Lakini pia wana wasiwasi wa kingono. Tunaposema sexually perturbed, mtu samee kidogo, tumeshindwa kupata maneno, lakini kama kuna mtu anaweza kutafsiri vizuri Kiingereza anaweza akatusaidia. Tunasema sexually perturbed. Hivi ni tatizo la kingono au tatizo la kimapenzi? Kwa Kiingereza sahihi, lakini twende, mtanifuata, mtanielewa. Kwa nini? Mara nyingi hali hizi husababishwa na kudhalilishwa kingono na mwanafamilia au mtu aliye karibu sana na familia. Sawa, amedhalilishwa. Na kuna udhihirisho mwingi kimwili utakaoweza kuonyesha uwepo wa jeraha katika nafsi yako, especially kwenye hili sehemu. Hebu twende namba 1. Tunasema frigidity, ubaridi. Hii mara nyingi inaangukia kwa wanawake. Tunasema ni kukosa hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke, especially a lady, not mwanaume. Sawa? Kwa Kiswahili wanasema ubaridi. Na dictionary pia ya Kiingereza inasema pia kwamba this is the lack. Kama mnavyosema mwanaume anakosa nguvu za kiume, mwanamke pia anakosa nguvu za kike. Hii hapa. Did you know that? Go and study. Soma utaielewa. Kwa ukimwona mtu ana tatizo hili, manake nafsi yake ina shida. Yaani hayuko stimulated, no, she is not. Yani she is not. Lakini wa pili tunasema eroticism. Eroticism ni kuwa na ashki ya mapenzi iliyopitiliza. Wakati yote, mchana, jioni, asubuhi, saa 3, saa 4, saa 6, saa 7, wewe yani yuko na shauku ya mapenzi. Hapana. Kila akimwona tu mtu tayari kashaanza kuwaza mapenzi. Ukiona una hiki kitu ndani yako, something is not right. Mungu wetu ametuumba ndivyo na kaweka vitu kwenye miili ya kwetu ambavyo lazima tuviseme ni vizuri, si ndio? Lakini vina kiasi. Everything kina kiasi. Kwa ukiona mtu wa namna hii, manake ana shida kwenye nafsi. Exhibitionism, kutamani kuonyesha uchi wako ama viungo vyako vya siri kwa wengine ili ujidhihirishe kihisia, I mean ujiridhishe kihisia za mapenzi. Unatamani kuonyesha mwili wako, unatamani kuonyesha viungo vyako vya siri kwa watu. Ukimwona mtu yuko hivi, ujue ana matatizo kwenye nafsi yake. Haleluya. Hawezi kuvaa vizuri mpaka abusti zionekane. Na akibusti anavaa nguo ambazo zinaacha wazi kifua. Anafurahi. No, that's not right. Nafsi yake ina shida. Hawezi kufurahi mpaka avae nguo iko humu, watu wanaona vitu vyote, anatembea na konkoko hivi. Hapana, that's not right. Mwanamke kujithamini. Haleluya. Huwa nawaambia kanisani, and this take it for your life. A woman's life. Hebu sema a woman's life. Andika hii alafu kaposti, itakusaidia. Has to be so much hidden in God that a man has to find God to find her. Umeelewa? A woman's life has to be so much hidden in God that a man has to seek God to find her.
Kwa lugha yetu, eh? Asante sana, nilitaka kukimbia. Maisha ya mwanamke, sawa, lazima yajifiche sana kwa Mungu kiasi kwamba mwanaume lazima amtafute Mungu kumpata mwanamke. Yaani unayaficha maisha yako kiasi kwamba ili aweze kukupata lazima amtafute kwanza Mungu ndio akuone. Yaani umefichwa ndani ya Mungu. Kwa hiyo haji tu mtu holela holela, hana kazi, hana nini, anakuja mtu anayeeleweka aliyemtafuta Mungu baba. Haleluya. Amen. Narcissism. Narcissism ni nini? Narcissism ni kujipenda mno, kuvutiwa na mwili wako mwenyewe. Wakati mwingine, thank you my brother, thank you. Wakati mwingine inazalisha kutokujali jinsia nyingine. Unavutiwa na mwili wako kiasi cha kutosha. Yaani kioo na wewe yani wewe ni, na kioo ni ndugu, yani hamwachani, kila saa unageuka. Na wadada mnavyoyaweza, hata kama hamna kitu bado unageuka kwenye kioo. Unautamani mwili wako yani kiasi kwamba sasa huyu amepitiliza kiasi kwamba hata jinsia nyingine anaipuuza. Usually these people love women, men love men. Now let's go forward. Tatizo la punyeto. Bwana asifiwe wanaume. Tunaongea sasa. Mtu mwenye tatizo la punyeto ana tatizo kwenye nafsi all the time, yani huwezi. Na wakati mwingine, did you know kuna watu wameoa na bado wanafanya punyeto? Ni hatari. It's dangerous. Yaani ukimwona huyo mtu ana tatizo na anahitaji kupona. Sio sawa. Na ukiolewa na mtu wa namna hiyo, ndugu yangu, mpeleke akaponywe. Kama hujaolewa na utaolewa na God forbid, hallelujah. Lakini ikitokea, you have to understand. Usimseme vibaya, ana tatizo kwenye nafsi. It's not right. Mara nyingi utaona vitu ambavyo vimesababisha. Wanaangaliaga picha za utupu sana. Wanaanza kufanya hivi vitu. Wanakuwa affected, wanaathirika. Mapenzi ya jinsia moja ndo hapo. Ushoga, wadada kwa wadada, mdada anamtaka mdada, mkaka anamtaka mkaka. Mungu alimuumba Adamu na Hawa, si ndio? Sio Hawa na Eva. Hapana. Au Baraka na nani na Adamu. Ni vitu viwili tofauti. So ukimwona mtu ambaye anatamani mtu wa jinsia moja, ana tatizo kwenye nafsi. Na inawezekana uko hapa leo na umekuwa ni mtu wa namna hiyo, haujui kimetokea nini, lakini unatamani kufanya mapenzi na mtu wa jinsia moja, ama unafanya hicho kitendo, nafsi yako ina shida. Na ili uweze kufunguliwa lazima upone. Haleluya. Masochism, tunasema kufurahishwa kimapenzi kwa njia ya kudhalilishwa au kuumizwa, mpaka apigwe, mpaka afungwe kamba, awekwe sijui nini, ili yeye ajisikie kuridhika. That's a problem. Na mara nyingi hii tumeiona, hata kama wewe ni mwangaliaji wa movie utakuwa umeshawahi kuona. There are people who do this. It's very bad. Nafsi zao zina shida. Lakini pia pedophilia ni pale mtu ambapo anapotamani watoto wadogo kufanya nao mapenzi. Mbaba mtu mzima anamtamani binti mdogo wa shule ya msingi. Haleluya. Mama unajiita sugar mami, unatafuta vijana wadogo, watoto. Hamjai kuzisikia hizi habari? Ndio watu wanaobaka hawa. Hata serikali inasema weka ndani, lakini sisi tunasema wafungue, wapone. Haleluya. Muda wangu umekimbia. Sasa vyanzo vya majeraha kwenye nafsi zetu ni vipi? Kutokana na kukataliwa. Na hili ni lango kubwa la maumivu na hutoa ruhusa kwa mapepo kufanya kazi na kutenda maovu. Mtu aliyekataliwa anakuwa amefungua mlango. Kuna wakati anafungua mlango wa mapepo kufanya kazi. Namba moja, kukosa mapenzi labda kwa kukataliwa sasa ya wazazi. Ama wazazi walikuwa wanampendelea mtoto fulani kwenye nyumba. Have you heard of such people? Si ndio? Kwenye familia kuna mtoto anapendelewa. Na kama wewe ni mzazi huko hapa na una watoto, labda una watoto watatu na kuna mmoja unampendelea, nikwambie watoto wao wanashuhudia. Na kuna wengine wanaumia. Mbona anampendelea tu last born? Mbona anampendelea tu? Yani alipozaliwa tu huyu, mimi mapenzi yamehama. Na kama wewe haujawa mzazi, jipange vizuri ili baadaye ufanye vyema. Haleluya. Wazazi kutokuwepo, kutokuonyesha upendo. Wazazi mnawachaga watoto kwenye daycare miaka yote, hamna mguso wa wewe na watoto.
Umehisi kuachwa, umehisi kukataliwa na wazazi kwa sababu walikuwa wanakutupa tu boarding. Wanasema tumwache boarding mpaka kipindi kiishe huyu. Akirudi atatusumbua hapa. Wazazi walevi, labda una wazazi walevi. Umejihisi kukataliwa kwa sababu yani kila saa wakija wanakuamsha, wanakupiga, wanampiga mama, wanapiga kuku, masufuria, kila kitu. Kina baba wasiokuwepo wanakurushia fedha, muda mwingine yani yeye hayupo, hana mapenzi na wewe. Na wala muda mwingine haujawahi kusikia neno na kupenda kutoka kwa baba. Mnawafahamu washua, si ndio? Wale washua wenye makochi yao ndani ya nyumba. Kuna kochi ulikalii na kuna sahani uitumii, ni ya mshua. Hawezi kusema nakupenda, lakini unaelewa anatuma ada, anakupa nauli, matumizi. Muda mwingine umetamani kusikia kutoka kwa baba. Hivi baba anaposema nakupenda mwanangu, how do you feel? Wa baba, tuseme kwa watoto. Haleluya. Semeni amina. Yatawapita haya. Twende mbele. Kina mama wasiokuwepo wanakuacha sehemu ya kutunzia watoto, kugundua kuwa labda umeasiliwa. Na umeasiliwa kivipi? Umetunzwa na wazazi ambao sio wa kwako. Baada ya muda ukagundua, ukajihisi vibaya. Matatizo ya uzazi yanayopelekea majeraha kwa mtoto, ukajihisi namna hiyo. Wazazi wakosoaji na wanaotaka utimilifu. Everybody they are perfectionist, wanataka utimilifu. Yaani wewe lazima uwe wa kwanza. Ukiwa namba 3 tu anakasirika. Nasema wewe lazima una, yani wanataka, yani wewe ni wa juu, wewe ni wa juu. Yani pressure iko kubwa juu yako kiasi kwamba unasema no. Pressure kubwa. Kuzungukwa na mambo ya ngono katika umri mdogo. Vitu kama hivyo vinakuhisi labda unajikataa kabisa yani. You were so young, ulitendewa ubaya na watu ukasema no, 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 no. Uhusiano mbovu na walimu, wanakosoa kupitiliza, hupendelea baadhi ya wanafunzi. Mnajua walimu wanapendelea yani. Sasa wewe mahusiano yako na walimu yanakuwa ni mabaya. Uhusiano mbaya na wenzako labda shuleni, hukuwahi kuchaguliwa kwenye timu yoyote, iwe ni timu ya mpira, iwe timu ya basket, iwe timu ya netball, iwe hata lede, hata makida makida yale hujawahi kuchaguliwa. Ulifanyiwa dhihaka na kudhalilishwa, uliitwa majina ya utani yenye sifa mbaya ambayo unayabeba miaka mingi, miaka yako yote unajua wewe ni machunusi kwa sababu ulikuwa na machunusi shuleni, wakakuita jina machunusi. Kuna wengine wameumizwa mioyo kwa sababu walikuwa wanaitwa bongenyanya kwenye shule. Yani shule wanafunzi wote wanamjua, ukitaja jina hawamuelewi. Kumbe bongenyanya. Wengine waliitwa komwe, si ndio? Imekuwa ni jina la utani, na bahati mbaya wanafunzi wakikutunga jina la utani linakaa. Yaani ukisema tu unalikataa bora ukaushe. Ukilikataa tu limetiki. Na moyoni umekuwa ukitembea na maumivu. Mbona nilikuwa naitwa hivi? Yaani unaambiwa kwamba huyu jamani yani ni mwembamba kiasi kwamba upepo ukipuliza pu anapeperuka. Mshikeni, mshikeni jamani huyo bendera pata upepo. Mwembamba amepitiliza. Ubaguzi wa rangi. Lakini nasema hivi vitu vimekuumiza. Hata nikisema sasa hivi unakumbuka majina uliyoitwa. Kikojozi. Ulikuwa unajikojolea. Kuna wakati umri umepita kabisa unajikojolea. Yaani unaona aibu na watu wanasema kikojozi huyu jamaa. Kikojozi au dada kikojozi. Wengine inawezekana hawajui, lakini walivyokuwa wanakuita, unajisikia vibaya. Imeathiri nafsi yako. Kudhalilishwa na wakuu kazini. Hiyo ubaguzi wa rangi, utaifa, lugha na ulemavu mara nyingi inafanyika kwenye nchi za wenzetu kule. Unakuta Black Americans na wazungu wanatofautiana. Mara nyingi hapa hakuna ubaguzi wa rangi, si ndio? Ama kuna upo Wachaga na wa mataifa Shule za kimataifa. Yes. Kwa hiyo ukikuta umebaguliwa namna vile unajisikia vibaya. Why? Mbona wananifanya mimi nionekane sifai? Unajihisi vibaya, unajihisi mnyonge, unanyong'onyea. Kudhalilishwa na wakuu kazini, kutothamini jitihada zako, walitaka ufanye zaidi ya unavyostahili, kuona udhaifu wako tu muda wote, hata kama unafanya vitu vizuri, lakini bado wana point udhaifu, mabaya uliyoyafanya. Lakini pia muda mwingine viongozi wa kidini, washika sheria wanaokufanya ujisikie vibaya na kuweka kanuni na sheria nyingi kwenye maisha yako. Na kuambia kuanzia leo, kuangalia TV ni dhambi, kucheza mpira ni dhambi. Unapompiga chenga huyu umefanya uongo. Umemdanganya mwenzako unaenda huku, kumbe unaenda huku.
Wanakuwekea sheria. Sheria kibao. Nywele hizi zikipita hapa jehanamu unaenda. Kuna sheria wameziweka, zimekubana. Zimekubana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatuko chini ya sheria, tuko juu ya neema. Haleluya. Amen. Kutokana na kujikataa, wewe ni mlemavu, umejikataa kiungo chochote kile. Sawa. Una ulemavu wowote ule ndani ya mwili. Una ugonjwa fulani hivi, wengine wana sickle cell, wanajikuta yani wanajikataa. Hutembei vizuri, mguu mmoja mfupi labda. Kuna wengine wana miguu mifupi, si unajua? Wana mguu mmoja mfupi, anajikataa kwa sababu anajiona hafai. Hapo sasa akiwa mdada, yani anajikataa yeye hajikubali. No. Wembamba kupitiliza ama unene tulisema, unajikataa. Unaona kwamba na muda mwingine tunasema msukumo wa kijamii kuwa na mwili unaokubalika. Yaani sasa hivi Instagram inabidi uonyeshe picha fulani hivi. Sasa kama wewe huna hiyo picha unajihisi yani kuna pressure iko juu yako. Mwili wako unaokataa mwenyewe. Ndugu, jipende kama ulivyo. Wewe ni kopi yako mwenyewe. Hamna kopi nyingine inayofanana na wewe. You are an original in fact. Hallelujah. Wewe ni original. Kufariki kwa ndugu wa karibu ambaye unahisi kuwajibika kiasi fulani. Kuna mtu alifariki kwenye familia, kuna jirani yako alifariki, ama rafiki yako, unahisi umewajibika. Kwa hiyo umetembea na machungu, da, nilichelewa kumpelekea dawa. Nimemuondoa. Muda mwingine ulifanya kitu tu bahati mbaya, sijui akakabwa, alivyokabwa pale mlikuwa mnacheka, mnacheka, amekabwa, umehisi utani, kaondoka. Imekaa na wewe tangia kipindi kile mpaka leo, nilisababisha kifo. Kuhisi hatia, namba 3, labda uliwahi kutoa mimba, unahisi hatia ndani, yani nakutafuna. Lakini pia muda mwingine udanganyifu au wizi wa vitu, ulidanganya mtu, uliiba vitu, unahisi hatia ndani mpaka leo. Kwa kumtumia mtu kimapenzi, ulimtumia mtu na hukuwa na matarajio naye ya future, lakini ndani yako baada ya kuona maisha yanasonga, bado kuna hatia, unahisi da, ila kweli zile 5,000 nilizokuwa naomba nilikuwa najua kabisa hizi nazipiga tu, siendi naye popote. Alikuwa anatuma tu zile laki, lakini namuhurumia. Kujihusisha na ukahaba, labda ushae kujihusisha na ukahaba, umeshae kujiuza, ukamwambia mtu nitumie 50,000, nitumie 30,000, nitumie laki. Muda mwingine ukaingia kabisa moja kwa moja. Kahaba ni mtu yoyote anayeuza mwili wake kwa sababu ya pesa. Haijalishi umekaa Ambias, umekaa Mlimani ama umekaa Sinza. Popote unapouza mwili wako wewe ni kahaba. Hata ukiwa unauzia nyumbani, unatuma hela ili uuze mwili, upate vocha, upate nauli, upate ada, ni ukahaba. Bwana asifiwe. Kwa mtu yoyote anayejihusisha na ukahaba ana tatizo kihisia. Kujihusisha pia na mapenzi ya jinsia moja, tumesema pale. Umehisi hatia, ulishajihusisha mapenzi ya jinsia moja, iwe ni mdada, iwe ni mkaka, ndani yako kuna hatia. Sawa. Lakini sasa nataka nikupe ufunguo. Sema ufunguo. Ili uweze kupona unahitaji kitu kinaitwa msamaha. Sema msamaha. Wakati namaliza, sema msamaha. Msamaha ndio kitu pekee kinachoweza kukufungua wewe. Aidha umsamee aliyekuumiza, aidha ujisamee mwenyewe kwa sababu ya vitu ambavyo umevifanya ili uweze kusonga mbele. Twende mbele nikuonyeshe sasa. Kuna namna sasa, kuna hatua za kuweza kuzifuata ili upone. Haleluya. Cha kwanza lazima utambue wapi kuna jeraha, wapi maumivu yalipo. Nimeumizwa wapi? Nimefanya nini? Huwa nikifikiria nini naumia? Kuna nini kilitokea maishani mwangu ambacho mpaka leo kinanifuatilia? Ndani nasikia maumivu. Tambua wapi kuna jeraha. Labda baba alikuumiza, mama alikuumiza. Muda mwingine kuna watu walibakwa na ndugu zao, mjomba, babu, bibi, muda mwingine hata baba. Mpaka leo imekaa ndani, umesema no, no, no. Ulifanyiwa unyama. Wengine wamelawitiwa. Na mpaka leo ukifikiria unaumia. Nafsi yako ina jeraha. Sasa lazima utambue. Ukishatambua, kabiliana na historia. Usikimbie historia yako. Unapaswa kufunua jamvi, tunasema, na kutoa uchafu wote uliorundikana nafsini mwako kwa miaka mingi na kukupa wewe majeraha. Ndio maana una kidonda ndani, hapo hakiponi. Lakini pia tambua watu waliokujeruhi.
Nani alisababisha? Huenda ni mtu unayempenda sana au ni mtu unayevutiwa naye. Alikushawishi kidogo, akakulaghai kidogo, akakuumiza. Tambua, ni mtu wa karibu, ni rafiki, ni mwalimu, bosi kazini. Ili uweze kupata kazi ilibidi atake rushwa, na umeendelea kuishi na hiyo hatia ndani. Maisha yalikuwa magumu, lakini kwa nini? Muda mwingine umeolewa. Kuna mshie kusikia ule wimbo anasema mpaka, yani mke anataka mme apone, inabidi ampe rushwa ya ngono daktari, wakati mme yuko hospitalini. Akafanya kile kitendo, alivyopona yule mama bado anatembea na ile hatia. Alikuwa hana pesa ya kumhudumia mumewe. So lazima ukabiliane na historia. Bwana asifiwe. Lakini vitu vinavyofuata viwili, twende mbele. Chukua uamuzi wa kusamehe. Baada ya kuiona historia yako, baada ya kuona nini kipo ndani ya moyo, chukua uamuzi wa kusamehe. Kusamehe sasa ni uamuzi, sio hisia. It's not a feeling, it's a decision. Sio feeling, sio hisia. Sasa hivi nahisi kumsamehe. No, ni uamuzi. Ndio maana Mungu anasema msipowasamehe ninyi watu makosa yao, sitowasamehe. Mathayo 6. Sitowasamehe msipowasamehe watu makosa yao. Kwa kusamehe ni kitu ambacho Mungu anataka ukifanye pia. Tambua kuwa wewe pia ni mwenye dhambi na Mungu huwa anakusamehe. Kwa ili uweze kupona, samehe watu waliokuudhi, waliokukosea, waliosababisha maumivu. Lakini pia achilia baraka kwa aliyekuumiza. Ili uweze kupona, jifunze kuwabariki wanaokuudhi. Wabariki waliokuumiza ili Mungu akuinue pia. Kuna watu wanaumwa vitandani hawezi kuinuka kwa sababu wamekosa kitu kinaitwa msamaha. Mpaka Mungu anawaambia kuna mtu fulani hujamsamehe ndio maana unaumwa. Na kansa muda mwingine inakuja kwa sababu ya kutokusamehe. Unajaza maumivu ndani, moyo unauma, you get cancer. Naomba tusimame. Wakati huu unataka ufunge macho. Funga macho yako na mtanisaidia kutoa hii madhabahu. Wakati nazungumza na wewe, naamini Mungu alikuwa anafunua vitu, na nilimwomba Mungu ya kwamba zungumza na mtu ambaye leo amekuja na maumivu. Leo amekuja na jeraha ndani ya moyo. Kuna mtu alimuumiza. Kuna wakati alikuwa hajikubali. Kuna wakati alikuwa anajikataa. Kuna majina alipewa. Na hawa watu inabidi Mungu awasamee ili Mungu aweze kuachilia baraka. Kuna baraka haziji, zinazuiliwa kwa sababu umewashikilia watu. Na ndio maana Mungu ametaka leo uje. Umeshindwa kusogea kihatua ya maisha, unaomba sana lakini umeshindwa kusogea kwa sababu haujasamehe. Kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, kuna mtu alinifanyia kitendo kibaya. Alivyonifanyia kitendo kibaya, na kitendo kibaya chenyewe anasema alininywesha naomba hata nisiseme. Na anasema na huyu mtu ni muombaji, anasema mpaka leo yule mama namchukia. Alichukua damu chafu akaja kuninywesha. Na damu yenyewe ni damu ya siku za hedhi za mwanamke. Akasema siwezi kumsamehe. Nikamwambia mama, najua inauma. Najua inauma, lakini ili usonge lazima usamehe. Maana usiposamehe unaonekana wewe ni bora kuliko Mungu anayesamehe. We mara ngapi Mungu unamuudhi anakusamehe? Mangapi umemfanyia Mungu mabaya na anakusamehe? Funga macho yako sahihi. Nataka niwaone watu ambao unasema, naomba timu tufike hapa mbele. Kimbia timu. Unataka umsamehe mtu, unataka umsamehe shangazi, unataka umsamehe baba, babu, ama muda mwingine unataka ujisamehe mwenyewe. Hawa timu naomba wasimame hapa. Watasimama hapa, watakuwa ni wawakilishi. Mdada utaenda kwa mdada, mkaka utaenda kwa mkaka. Halafu nataka ukiri. Yakobo 5:16 inasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Kwa hiyo uponyaji unakuja unapoungama. Lakini njoo hapa useme kwamba ninatoa msamaha, ninaachilia, fulani ameniudhi, bosi wangu alinitesa sana, lakini leo namsamehe. Haleluya. Muda mwingine njoo hapo mwambie kwamba nataka nijisamehe, nimetenda hiki na hiki, na chochote utakachokisema kitabaki na hawa. Hautakisikia kwa mtu uliyemwambia, kitabaki kwake. Bwana asifiwe. Funga macho yako. Huu ni wakati wako sasa na Mungu. Nataka wewe ambaye Mungu anakusemesha jambo, njoo mahali hapa, chagua mtu mwambie naomba nisamehe hiki. Huu muda sio wa kukuombea, wewe unakuja kukiri, kusema nataka nisamehe. Kimbia, nafasi ni ya kwako. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Chagua mtu. You can be free. You can be free.